Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru wanabomba mbili wote na wananchi ambao mmetoka maeneo mbalimbali kuja kushiriki katika ligi ya Ruvuma Vijana Cup. Nawashukuruni sana. Lakini ndugu mkuu wa mkoa, sisi Umoja wa Vijana tulianzisha ligi hii msimu uliopita, ilikuwepo pia. Lengo kuu ni kuwaleta vijana pamoja, lakini pia kama tunavyojua michezo ni ajira, michezo ni furaha. Vijana wanapokutana sehemu moja wanapata fursa ya kubadilishana mawazo na kupeana fursa mbalimbali. CCM oye! Lakini pia mwaka huu tumetumia mashindano haya kuhamasisha kwanza vijana wenzangu kujiunga na Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Umoja wa Vijana na jumuiya zingine, lakini pia kuwahamasisha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wale vijana wenzangu ambao bado hamjajiandikisha, muende mkajiandikishe kwa siku hizi chache zilizobaki. Tarehe 20 siku ya mwisho. Tunaamini ukijiandikisha unapata fursa ya kwenda kuchagua kiongozi aliye bora ambaye anaweza kwenda kuwa msaada kwa maendeleo ya nchi yetu na maeneo yetu mengine yote. Kwa hiyo nawaombeni sana kwa unyenyekevu mkubwa, mtumie fursa kwa hizi siku zilizobaki. Nenda ukajiandikishe, nenda kawashawishi vijana wenzako wajiandikishe, upate fursa ya kumchagua kiongozi aliye bora na akatusaidia kuleta maendeleo, na yule ambaye atamsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tunamshukuru sana mwenyekiti wa vijana wa CCM mkoa wa Ruvuma kwa namna ambavyo ameendelea kuwaunganisha vijana wa mkoa wa Ruvuma. Mwenyekiti pamoja na timu yako, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Na waombeni sana tujitokeze kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna sifa nyingine itakayokuwezesha kupiga kura zaidi ya kujiandikisha kwenye daftari hilo. Vitambulisho tulivyo navyo vya kupigia kura kwenye uchaguzi huu havifanyi kazi, na kwa maana hiyo kinachofanya kazi ni daftari lile. Kwa hiyo tujitokeze, bado siku zimebaki chache mpaka tarehe 20 zoezi hili linafungwa, tunaendelea na shughuli nyingine.